Leo nina dawa yako na wala sikuogopi. Sasa ngoja nikuonyeshe. Imeisha.
Kuna mtu unamtafuta, nikuoneshe alipo.
Dori, unafanya nini hapa?
Hilo sio swali la kuniuliza Shani. Mimi na wewe kazi zetu ni moja. Ulipo wewe na mimi nipo.
Dori, tambua mimi sio mchawi. Nilishatoka kwenye chama chenu. Nisingeweza kuvumilia kuona mnaikosesha jamii furaha, mnawapa watu magonjwa na kuwaua watu wasiokuwa na hatia. Nisingeweza kuvumilia Dori.
Ah, kama ni hivyo basi acha nifanye kile ambacho wewe ulitakiwa kukifanya.
Dori, na kuonya tena kwa mara nyingine, acha kuchafua jina langu. Na ninajua vizuri kwa muda mrefu umekuwa ukichafua jina langu. Umekuwa ukiwaua watu wasiokuwa na hatia katika mazingira ambayo nionekana nimeua mimi.
Ni kweli Shani, lakini sidhani kama una ushahidi.
Sina ushahidi. Evelyn, uliamua kumuua yule mtoto baada ya kusikia anazungumzia mimi.
Baadhi ya wanafunzi uliowabakiza pale shuleni, mmoja wa wanafunzi ni hatari sana, pia ni mchawi na anaogopwa sana pale shuleni. Shani.
Haukuishia hapo Dori. Ulikuja kwa sura nyingine ya kujifanya kuja kumsaidia kwamba umetumwa na familia yake. Swali lililopelekea uchukue maisha ya vijana wawili wasiokuwa na hatia.
Unasema nipotezee? Si mtu wako yule?
Mimi mtu wangu
Mimi nimekukuta hapa.
Kwa sababu unatakaje sasa?
Unasemaje wewe?
Potezea tu, unasemaje? Kwa nini
Unasemaje wewe?
Kwa taarifa yako sasa, yule kikaragosi ambaye umemtuma kwangu nimeshamfyekelea mbali. Maisha yake yako mikononi mwangu sasa. Na sasa basi, akili zako zilizokuwa mbovu na kichwa chako box, umeniona nikimkimbiza mwalimu na kumtafuta. Ole.
Wako umuue au chochote kitakachomkuta, kichwa chako kitakuwa halali yangu.
Shani, kumbe wewe sio mtu mbaya. Lakini sasa kwa nini wenzako wanakuogopa kiasi hicho?
Sasa mbona kama una kisilani?
Sio kisilani, mimi hapo wenyewe nimekuja nimekuheshimu, unajua sisteri. Kutokana na mazingira unajua hapa ndani mimi nilifukuzwa kama mbwa ujue na mitusi juu unajua.
Sasa mdogo wangu, achana na vile visilani vyote vya dada Monica. Hapa niliokupigia simu ya kukuita hapa ni mimi. Kwa hiyo inabidi unisikilize mimi. Sasa hivyo visilani vyako na dada Monica vipeleke huko. Mimi hapa hata vinihusu.
Poa baridi, mimi nakusikiliza.
Hilo ndio loliacha sasa mdogo wangu. Nilichokuitia hapa. Mwenzo shemeji kapandishwa cheo, kasafirishwa huko, kaenda South Africa. Upo. Kwa hiyo hapa ninapokuambia huu mjengo wao wameniachia mimi. Upo.
Sasa umekuachia mimi utanisaidia nini labda?
Mijitu mengine na hata shukrani haina. Na maanisha hivi, yani sasa hivi huu mjengo nimeachiwa mimi na shemeji yangu mimi au shemeji yetu sisi. Nimepewa kila kitu kuanzia hati za nyumba. Ina maana ni dada Monica na shemeji kuanzia sasa hawatorudi tena Tanzania. Ina maana maisha yao yote yatakuwa huko South Africa.
Sasa nitazame kwa makini, ninakupa kitu kitakachokufanya ukae nyumbani kwenu.
Mwanangu, unaweza ukaniambia ni ya nani?
Ni nani? Kivipi mama?
Hizo ni dalili zote za mimba Vero. Ndio maana nakuuliza, niambie ni ya nani?
Mimi sijafanya chochote mama.
Hujafanya chochote? Ni ya mwalimu wako, si ndio?
Ah, baridi. Kwa hiyo yani mazingira tuishi pamoja, umeniita kaka yako, blaza yako nini, mazingira nini, tu stay pamoja.
Sasa
Sasa issue kubwa ambayo ipo mimi nakuja, si unajua? Hizi hapa.
liona.
Oya, mimi nakuja, unajua, mimi nakuja. Mimi siwezi kukataa. Mimi katika masista wangu wenye roho ya ubinadamu, oya wewe una roho ya ubinadamu. Yaani wewe una roho ya ubinadamu, una roho ya kuwasaidia watu. Wasikia? Hapo wenyewe sisteri, mimi nakuja. Unaweza kushangaa hapo umepata mchumba nini na nini, mazingira mchumba na kustendia papa kitu cha ndoa nini, mjengo si unakuwa wangu.
Kuolewa. Sawa, naweza nikaolewa, lakini sasa hivi umjengo si ndio chini yangu. Ina maana kama unataka hapa mimi nikiolewa nikuachie, ina maana sasa hivi unabidi unisikilize kila kitu nitakachokuambia.
Nadhani unamjua vizuri baba yako. Kama umefanya huu ujinga, sijui utamwambia nini. Hebu jiandae twende hospitali ukapime. Mimi nishajiandaa.
Huyo mtoto ngwingwi ngwangwangwa. Oya we, mtoto ngwingwi ngwangwangwa.
Hebu acha makelele yako basi. Humu ndani tuna mgeni.
Ah, mgeni.
Shemeji yako amekuja na amesema hawezi kuondoka mpaka akuone.
Oya we, mnyama muite ni mpune.
Umpukutishe. Baby!
Minoti noti hiyo.
Baby!
Oe.
Njoo muone shemeji yako kashafika hapa. Buda, huyu anaitwa Luweka. Ni mwalimu wa sekondari. Na ni mchumba wangu na ndo shemeji yako. Na ndo mume wangu mtarajiwa. Hivyo basi, kutokana na hii nyumba ilivyokuwa kubwa, ina maana hata nimemuomba tuweze pia kukaa naye hapa ndani. Yaani namaanisha niwe naishi naye hapa ndani. Na kwa bahati nzuri amekubali. Seti baby. Umuheshimu kama unavyoniheshimu mimi.
Hicho ndo cha muhimu. Alafu nafikiri kwa naendelea maji nioge ili nifuate vitu vyangu nihamie kabisa.
Basi usijali baby yangu.
Ah, samani shemeji, nilisahau kufunga zipu. Nilisikia unanitafuta na ndio maana nikaamua kabisa nihamie kwenu ili ukao unanionaona. Unataka kufanya nini? Najua huwezi kunifanya chochote na hicho kibastora chako, kwa sababu mimi ndio kipenzi cha dada yako, na ameshaniambia kila kitu kwamba hii nyumba kapewa na ana mpango kukuachia wewe, si ndio? Kwa hiyo lazima uniheshimu na kunilinda pia, kwa sababu chochote kitakachonikuta basi utakuwa unamgusa dada yako moja kwa moja na nyumba utaikosa. Buda. We Buda, umepigaje hapo? Baby,
Abe.
kwani Buda ana kazi, nataka nimtume dukani mara moja.
Wewe mtume tu, haina shida.
Sawa. Maana nataka nipatie karanga. Haya. Nenda dukani ufuate karanga. Oa. Unaitaka nyumba utaki? Fuata karanga bana kijana. Na ziwe mbichi.